Sifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha tena katika tafakari yetu ya sikukuu ya Utatu Mtakatifu. Ni Dominika ambayo imewekwa wakfu kwa kusherehekea sikukuu ya Utatu Mtakatifu. Kwa maana nyingine, sikukuu ya Mungu wetu ambaye yupo katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni sikukuu ambayo tunasherehekea baada ya Pentekoste. Wiki iliyopita au Jumapili iliyopita tulisherehekea sikukuu ya Pentekoste, na sasa tunaalikwa kwa namna ya pekee kusherehekea sikukuu ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sote tunatambua kwamba viumbe vyote, wanadamu wote, hasa sisi ambao tumepewa akili na utashi, tunaamini kwa uwepo wa nguvu fulani ambayo ndio inawezesha kila kitu kuendelea kuwa kama kilivyo au kuwepo kama kilivyo. Kwa sisi wanadamu basi tunasema tunaamini katika nguvu ya Mwenyezi Mungu, tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wapo wanaoamini kwamba Mungu ni mtu ambaye anatupenda, anatusindikiza katika maisha yetu ya kila siku, anahakikisha kwamba tunapata mahitaji yetu, anahakikisha kwamba tunaishi kama inavyotupasa, na kipindi tunavyomwomba anajibu sala zetu na kadhalika na kadhalika. Wapo wanaoamini sio kwa Mungu mmoja, wanaamini kwenye miungu tofauti tofauti, kama kwa mfano miungu wa Kigiriki, kwa mfano Mungu wa uzazi, Mungu wa furaha, Mungu wa mavuno, Mungu wa sijui mambo kibao. Kwa hiyo kuna wengine wanaamini katika miungu kwenye kila nyanja ya maisha ya mwanadamu. Hao wanadamu wenye akili na utashi wapo ambao wanaamini kwamba Mungu ni muumba wa kila kitu, lakini yupo mbali sana na upeo wa nchi, yuko mbali sana na wanadamu, yuko mbali sana na dunia. Na huku alipo ametoa sheria ambazo zinawaongoza wanadamu wote, na kwenye kuishi hizi sheria kuna ambao wakikosea wanaadhibiwa na ambao wanazishika vizuri wanapewa zawadi. Yaani ni Mungu wa kuwapa zawadi wanaoshika amri zake na kuwaadhibu wale ambao hawazishiki. Wapo wanadamu wanaoamini hivi au imani ambazo zinaamini kwamba Mungu ni wa aina hivyo, ni Mungu ambaye ametoa sheria ambazo wanadamu wanabidi wazifuate. Yeyote anayezifuata anapata zawadi, anakirimiwa, na ambaye hazifuati anapata adhabu. Alafu tupo sisi Wakatoliki, tunaamini katika Mungu aliyeko karibu nasi. Huyu Mungu aliyeko karibu nasi, tunapata inspiration kutoka kwa Wayahudi wenyewe ambao daima waliamini kwamba Mungu yuko pamoja nao, anatembea pamoja nao. Wayahudi wanaamini kwamba Mungu sio mtu ambaye yuko mbali, bali ni mtu ambaye yuko karibu na anapiga hatua na kwa hatua, anapiga hatua na mwanadamu jinsi anavyopiga hatua. Pale alipo mwanadamu, Mungu anapenda kuwepo hapo. Kwa hiyo ni Mungu ambaye yupo karibu na watu, Mungu ambaye hayuko mbali na upeo. Ni Mungu ambaye hayuko mbali na upeo wa mwanadamu. Ni Mungu ambaye yupo jirani, Mungu ambaye anaishi na mwanadamu, Mungu ambaye anashiriki maisha ya mwanadamu ya kila siku. Ndio maana ukisoma Agano la Kale utakuta ni Mungu ambaye alikuwa anatembea na watu wake hata walipokuwa utumwani Babeli. Mungu wao yupo katika zile amri 10 ambazo alikabidhiwa Musa. Mungu wao yupo katika ile sanduku la agano ambalo walikuwa wanatembea nalo, yupo katika hema la Mungu, maana jirani kabisa na walipo wanapofanya kazi kuna hema la Mungu na Mungu yupo hapo, yuko pamoja nao. Kwa hiyo sio mtu ambaye yuko mbali, bali yuko jirani na anashiriki maisha na tabu za watu wake za kila siku. Sisi Wakristo Wakatoliki, mbali na kuamini kwamba Mungu ni mtu ambaye yuko pamoja nasi, kwa sababu mwanaye alipokuja anaitwa Mungu pamoja nasi, Emanueli, Mungu pamoja nasi, tunaamini kwamba pia Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana Mungu mmoja katika nafsi tatu. Katika si imani yetu wa Katoliki tunaamini hivyo. Tunaamini katika fumbo la Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Leo ndo sikukuu ya ili fumbo la Utatu Mtakatifu. Kama tunavyotambua, ni vigumu sana kuelezea fumbo la Utatu Mtakatifu. Wapo waliojaribu kuelezea, hata Mtakatifu Agustino na kadhalika. Kama nakumbuka ule mfano wa mtoto ambaye alienda ufukweni akachimba kishimo akawa anachota maji kwenye bahari anajaza Kwenye hichi kishimo, anachota anajaza kwenye hichi kishimo. Anakutana na Mtakatifu Agustino, anamwambia unafanya nini? Anamwambia nahamisha bahari na ihamishia kwenye kishimo. Sasa mbona unapoteza muda wako? Utakaa uweze, hebu angalia bahari ilivyo kubwa na hichi kishimo chako, kweli maji ya bahari yataishia kwenye kishimo chako hiki? Na ule mtoto tunaambiwa katika kufunulia Agustino kwamba alichokuwa anatafuta kujua ilikuwa ni sawa na ile na mtu anayetaka kujaza bahari kwenye kile kishimo, kwamba wewe unahangaika kutaka kujua fumbo la Utatu Mtakatifu, lakini akili yako ni ndogo kama hichi kishimo, na Utatu Mtakatifu ni mkubwa kama hii bahari, kiasi kwamba unataka kwamba hiyo akili yako ndogo iweze kuelewa kitu kikubwa kama hii bahari. Ni ngumu sana, kwa sababu utatumia miaka na miaka kuhamisha au kutaka kujua Utatu Mtakatifu, kwa sababu akili yako ni ndogo kama hichi kishimo ambacho hakiwezi kupokea maji ya bahari yote. Kwa hiyo mbali na kwamba tunaamini kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hatupaswi kusononeka kwa sababu hatujui kiundani au kinagabwaga juu ya Utatu Mtakatifu. Tunapaswa kuamini kwa sababu ni fumbo la imani. Tunasema ni fumbo la imani. Ambapo kwa fumbo la imani unaamini kwa macho ya imani. Huhitaji kulielewa kabisa ili kuliamini, kwa sababu ukilielewa kabisa, ukilijua kabisa, huna haja ya kuamini tena, kwa sababu ushalielewa kabisa. Tunaamini kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo hayaonekani, hayashikiki, lakini yapo. Na fumbo hili la imani kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hatujai kuwaona wote watatu, hatujai kuwashika hivi na kuwajua kwamba ni hawa, hawezi kuona kwa macho yetu, lakini wapo na wanafanya kazi ndani mwetu kupitia masakramenti na kadhalika. Kwa hiyo kwa macho ya imani tunaamini wapo na wapo kati yetu, na ndio wanaofanya maisha yetu jinsi yalivyo. Maana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi hizi tatu. Kwa hiyo ni fumbo la imani. Unafahamu kwamba kuna fumbo la Mungu kujifanya mtu, incarnation, kuna fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, fumbo la Ekaristi Takatifu. Kuna fumbo la Utatu Mtakatifu, maana Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa tunapokuwa tunasherehekea sikukuu hii tukumbuke tu wakati fulani fulani ambao hizi nafsi tatu zimejidhihirisha. Nakumbuka zaidi hasa sasa ambao ni mfano rahisi ni wakati wa ubatizo wake, kwamba kulikuwepo na hii sauti toka juu ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Hii alikuwa ni Mungu Baba alijidhihirisha kwa kupitia hiyo sauti. Lakini tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu alishuka kama njiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo na mwana ndio yule alikuwa anabatizwa. Kwa hiyo zilidhihirisha zote nafsi hizo tatu. Lakini pia alipobadilika sura kule mlimani, tunakumbuka pia Yesu Kristo mara kibao amekuwa akisema kwamba yeyote amemwona aliyeniona, kwamba yeyote aliyeniona amemwona Baba. Kwa hiyo Baba amekuwa akijidhihirisha kwa Mungu kupitia mtoto wake, kupitia Baba amejidhihirisha kwa mwana. Kumuona Yesu Kristo na kuwa amemuona Baba. Kwa sababu anayeniona mimi ameshamuona Baba. Na sehemu nyingi tu ambazo kwenye Biblia unaweza kukuta kwamba unajidhihirisha huu Utatu Mtakatifu. Kadiri mnavyokuwa mnajisomea mtagundua kwamba imekuwa ikijidhihirisha, umekuwa ukweli huu wa kiimani wa uwepo wa hizi nafsi tatu umekuwa ukijidhihirisha katika maisha ya kitume ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kitu ambacho ni interesting, tunauliza maswali mengi ya kiimani, lakini hakuna sehemu yote umeuliza kuhusu Roho Mtakatifu. Swali ni kwa nini mitume hawakuuliza habari za Roho Mtakatifu? Kwa nini hawakutaka kujua kiundani kuhusu Roho Mtakatifu? Hatujui. Hebu jiulize wewe, nakupa kama homework. Kwa nini mitume hawakuuliza sana habari za Roho Mtakatifu? Japokuwa tulisherehekea sikukuu ya Pentekoste wiki iliyopita, tunajua kwamba mitume walikuja kuhadithia jinsi Roho Mtakatifu alivyoshuka na kwamba Yesu Kristo alikuwa ameongea nao kabla ya kupaa kwake mbinguni kwamba atawaletea msaidizi, atawaletea ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye angewafundisha yote, wangekumbusha yote waliojifunza na kadhalika. Lakini katika maisha ya kitume ya Yesu Kristo hakuna sehemu mitume au wafuasi walimuuliza Yesu amwelezee Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine tu wamemuuliza kuhusu Baba, lakini hawajamuuliza kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni fumbo gumu kulielewa, ni fumbo gumu kulibeba, isipokuwa tu kwa imani, kwa macho ya imani, kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, huu umoja unafanya Utatu Mtakatifu, yani Mungu mmoja. Na kusinge kuwepo na umoja au mjumuiko wa hao watatu, usingeweza kuongelea Ukweli wa kwamba Mungu ni upendo. Mungu ni upendo kwa sababu kuna mahusiano hizi nafsi tatu, na upendo huo ndio unakuja unadhihirisha nini maana ya Mungu. Tunaposema Mungu ni upendo, itakuwa rahisi kumleta Mungu katika maisha yetu ya kila siku, kwamba anatembea pamoja nasi, anakuwa pamoja nasi, anafanya kazi pamoja nasi, kwa sababu yeye ni upendo, na upendo ndio umemzunguka mwanadamu. Upendo ndio unaoongoza maisha ya mwanadamu. Upendo ndio unaye dhihirisha uwepo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Lakini uwepo huo unakuwa katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika maisha yako yote na katika yale unayoyafanya, wakati fulani tulisema pia utatambuaje kama wewe ni Mkristo? Kwa kuangalia matendo yako, mnavyopendana ninyi kwa ninyi. Kwa katika upendo unajidhihirisha nafsi hizi tatu: Mungu Baba ambaye ndo ametuumba na kila kitu, Mungu Mwana ambaye ametukomboa, na Mungu Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha na kutukumbusha yale ambayo tunapaswa kufanya, ambaye anatufundisha na kutukumbusha yale tunapaswa kufanya kama Wakristo ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa nafsi zote tatu zinafanya kazi ndani mwetu kila kukicha, kila siku tunavyopiga hatua ya maisha ya kila siku. Basi injili tutakayosoma Dominika hii ya Utatu Mtakatifu inatoka katika Yohane sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15. Inasema hivi: ninayo bado mengi ya kuambieni, ila kwa sasa hamwezi kuyastahimili. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza kwenye ukweli wote. Maana hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, bali atasema atakayoyasikia na kuwajulisheni yatakayokuja. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Ndivyo maana nimesema kwamba huyo Roho atawajulisheni yale atakayoyapata kutoka kwangu. Wapendwa katika Kristo, katika Injili hii la kwanza kabisa ambalo anatuambia Yesu Kristo hapa ni kwamba ninayo bado mengi ya kuwaambieni, ila kwa sasa hamwezi kuyastahimili. Anaposema ninayo bado mengi ya kuambieni, inatufanya tufikirie kwamba labda ule muda ambao Yesu alikuwa nao wa kufanya utume wake ulikuwa ni muda wa miaka 3, au labda hautoshi. Kwa hiyo basi mambo mengi ambayo alitaka kutuambia hakuweza kutuambia kwa sababu muda ulikuwa kidogo. Unaweza ukafikiria hivyo kwamba kwa sababu muda ulikuwa hautoshi hakuweza kutuambia yote, ndio maana mengine yalibaki. Hapana, sivyo. Mambo mengi hakutuambia au hakuambia mitume wake kwa sababu wasingeweza kuyastahimili. Walikuwa bado hana uwezo wa kuyastahimili. Na basi swali linakuja, ni mambo yapi hasa ambayo mitume wasingeweza kuyastahimili? Alivyokuwa anawaambia. Mambo ambayo hawasingeweza kuyastahimili ilikuwa ni ukweli kwamba hii nafsi ya pili ambayo ni Mungu Mwana ilipaswa ateswe, afe na atafufuka. Haya mambo hayakuwa rahisi kueleweka kwa mitume na kwa wafuasi wake. Ni haya mambo ambayo mengi Yesu Kristo alitaka kuyaongelea juu ya kifo chake, juu ya kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Alipenda kweli kuelezea maana ya kila stage, kila tukio ambalo lingetokea ili aweze kukomboa ulimwengu. Lakini mitume wake wasingeweza kulistahimili kwa sababu bado walikuwa hana huo uwezo. Pia kwa sababu walikuwa wanatarajia Mesia au Masia wa tofauti. Walikuwa wanatarajia Masia wa kisiasa ambaye angewakomboa kutoka kwenye mikono ya wakandamizi kisiasa. Lakini Yesu Kristo anasema kwamba mbali na kwamba hawataelewa kwa sasa haya mambo, wasiwe na shida kwa sababu atawatumia msaidizi yule ambaye tulimsherehekea Jumapili iliyopita, manake Roho Mtakatifu, ambaye atawaangaza na kuwafundisha na kuwaelesha yote ambayo Yesu alikuwa ayaseme, lakini hakuyasema kwa sababu haukuwa wakati mwafaka, wasingeweza kuyastahimili. Vivyo hivyo katika maisha yetu nakumbana na vipindi kama hivyo. Kuna mambo mengi wazazi wetu hawatuambii tukiwa wadogo, kwa sababu wanajua bado hatuna uwezo wa kuyastahimili kama watatuambia. Kuna mambo baadhi ya wakubwa zetu huko makazini au wapi hawatuambii kwa sababu wanajua bado hatujawa na ule uwezo wa kuyastahimili. Labda wakati mwafaka tutakuwa na uwezo watatuambia. Kuna mambo mengi tu pale tunapoishi, pale tunapofanya kazi, pale tunaposali hatuambiwi kwa sababu bado uwezo wetu ya kustahimili Hautoshi. Ndio maana unakuta unasubiria nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa wakati mwafaka tutaambiwa hayo mambo na Roho Mtakatifu, au tutafundishwa hayo mambo na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu kabla ya kuondoka alitambua kwamba kuna mambo ambayo akiwaambia mitume wake wasingeelewa, wasingeweza kuyastahimili, lakini Roho Mtakatifu angekuja kuelesha na kuyaelewa vizuri kabisa. Baada ya Pentekoste, mitume wameelewa stage zote zilizopitia Yesu Kristo hadi kufufuka, na baada ya kuelewa watatoka kwenda kuelimisha wengine. Kwa hiyo tunafundishwa kwenye maisha yetu kuwa pia na watu wenye subira. Sio yote tunaweza kujua kwa wakati mmoja kwa mkupuo. Tuwe na subira, kusubiri wakati mwafaka ambapo tunaweza kuyastahimili mambo, tuweze kuyajua yote. Lakini tukiangalia pia kwenye maisha kwa mfano ungekuwa na wale ambao wana, kwa mfano wale ambao wanaanza mahusiano ya uchumba kwa ajili ya kuoana, kuna mambo mengi hawaelezani mwanzoni mwa uchumba wao, kwa sababu bado wanakuwa wanafikiria bado ni uchumba wetu ni mchanga sana, mahusiano yetu bado ni machanga sana. Nikimwambia huyu mchumba wangu huu ukweli, labda hataweza kustahimili. Kwa hiyo anaachacha kwanza, atamwambia wakati akiwa na uhakika kwamba sasa hivi nikimwambia atastahimili, ndio basi anamwambia. Lakini basi wakati ambao atapata nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumpa ujasiri ya kuweza kuyasema na kuweza yule mwingine kuweza kuyaelewa, maana Roho Mtakatifu atamwangazia aweze kuyaelewa haya ambayo mwenzake atamshirikisha. Kwa kuna mambo hata katika maisha yetu tu ya kawaida hatuambizani kwa sababu tunaona kwamba huyu nikimweleza sasa hivi hatastahimili. Ngoja ni buy time, ngoja nisubiri muda mwafaka. Tufikirie tu mfano ungelijua baada ya miaka 5 utapata ugonjwa wa hatari ambao utakupelekea kifo chako, au utapata ajali na utakufa. Hivyo ungeweza kustahimili ukweli? Ungeweza kustahimili ukiambiwa mapema kwamba wewe baada ya miaka 20, 20 ni mingi, wewe baada ya miaka 3 4 utaondoka, utaweza kustahimili hilo kwamba ujue ukweli kwamba mimi nitafariki baada ya miaka 3 au 4? Utaweza. Kwa kuna baadhi ya mambo hatuambiwi kwa sababu hatuna uwezo wa kuyastahimili. Lakini wakati mwafaka Roho Mtakatifu akishashuka akatupa hizo nguvu na kutuelekeza, anamwambia hata ukiambiwa kwamba bwana huna muda mrefu wa kuishi, unakuta una uwezo wa kuyapokea. Lakini sasa ukiwa hivi mzima, una nguvu, unafanya kila kitu, ukiambiwa jambo kama unasema nao impossible, mimi mbona niko vizuri, nishapima afya, niko sawa. Ukiambiwa lakini baada ya miaka 3 una ajali mbaya inakusubiri, jiandae utakufa, utaweza kustahimili ukweli huo. Kwa kuna mambo mengi ambayo Kristo angetuambia lakini hatuwezi kuyastahimili. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuyaelewa, ili tuweze kuyapokea na ili tuweze kuyafanya, ili tuweze kupata neema kwayo. Lakini basi kwa wakati mwafaka, kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo jambo ambalo mambo mengi ambayo Yesu Kristo hakuambia wenzake, hakuambia mitume wake, alikuwa ni hayo yanayohusu mateso, kifo na ufufuko wake, kwa sababu hawakuwa bado tayari kuweza kustahimili, na hivyo ilibidi wasubirie Roho Mtakatifu ambaye angewapa nguvu wa kuweza kuyaelewa na kuyatambua. Na huyu Roho Mtakatifu anasema kwamba huyu atawaeleza yale yote ambayo yananihusu mimi, yale ambayo ni yangu, atakuja kuwaelekezeni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alichofanya baada ya kuwatokea mitume, amekuwa akiwaeleza vizuri yale ya Yesu Kristo, yale aliyofundisha, hata yale ambayo aliyowafundisha na kuwakumbusha yale ambayo aliyasema, ili basi waweze kuhubiri na kumtolea ushuhuda kwa wengine bila uoga. Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo utagundua nafsi hizi mbili jinsi zinavyoshirikiana, Baba ambaye anamtuma Mwana, Mwana ambaye sasa anamtuma pia Roho Mtakatifu. Kwa pamoja wanafanya kazi hii ya kuweza kumkomboa mwanadamu kwa ushirikiano, kwa umoja, kwa umoja. Lakini anaendelea kwamba yeye huyo Roho Mtakatifu atamtukuza, atawajulisheni yale yote yanayopata kutoka kwangu, na zaidi atanitukuza mimi, kwa kuwa atawajulisheni yale yote ambayo yanatoka kwangu. Roho Mtakatifu atakuwa na kazi ya kumtukuza Yesu Kristo. Na Yesu anatukuzwa kivipi? Pale anapokumbusha mitume wake yale ambayo Yesu aliyasema, aliyafundisha na anayotaka tuyafanye. Kwa hiyo tunapofanya yale mambo ambayo Yesu aliyaagiza, tunakuwa tunamtukuza huyu Yesu. Manake tunamdhihirisha. Kutukuza manake pia ni kumdhihirisha, yani kufanya aonekane katika maisha yetu. Watu watatambuaje wewe ni Mkristo? Kwa matendo yako. Utakapofanya matendo yako watajua wewe ni wa Kristo. Unakuwa unamtukuza Kristo au unamdhihirisha Kristo Wengine kwa ushuhuda unaotoa. Lakini yote hii ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ndio pale unasema kwamba wewe kama wazazi wako walikulelea vizuri na kadhalika, ukiendelea kuwa na tabia njema unakuwa unawatukuza wazazi wako. Watu wakuona wewe wanasema wazazi wake bwana watakuwa ni watu wazuri sana. Au kama ni babu na bibi, unakuta babu na bibi, huyu babu zake au bibi zake ni watu wazuri sana, wamemfundisha amekuwa mtu. Kwa hiyo wanatukuzwa kupitia yale unayoyaishi wewe. Kwa hiyo Roho huyu atakapokuja kufundisha na kutukumbusha yale ambayo Kristo alitaka tuyaishi, Kristo anatukuzwa kwetu. Anatukuzwa kwetu kwa sababu ya haya ambayo anayafanya Roho Mtakatifu ndani mwetu. Kwa hiyo Kristo na Roho Mtakatifu wote wanafanya kazi kwa pamoja kutufanya jinsi tulivyo pale tulipo. Tujiendelee kumdhihirisha Kristo katika maisha yetu ya kila siku, tuendelee kutoa ushuhuda wa uwepo wake katika Kristo, na huyu Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia. Tukaribishe Utatu Mtakatifu uweze kufanya kazi ndani mwetu ipasavyo, nasi tuwe kweli wana wa Mungu, na siku moja tuweze kufurahi katika huu umoja wa Utatu Mtakatifu, katika ile fumbo la Utatu Mtakatifu. Mungu atusaidie, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuishi na kuwashuhudia hapa duniani, waweze kutukuzwa katika maisha yetu na tuweze kuwadhihirisha kwa watu ambao tumeitwa kuwatumikia hapa duniani. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki sana na watakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.